Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto bwana.
Mm.
Inavyoonekana jana kwenye siku ya wanawake duniani, Hamisa alikuwa ameenda kusherehekea ye pamoja na wanawake wenzie eh?
Yep. Yeah, wanawake wengine
Wanawake wengine bwana kwenye siku yao pendwa hiyo.
siku yao kabisa.
So kama wewe ukwenda kusherehekea ndugu yangu, nadhani ulipitwa bwana,
Labda wengine walikuwa watazamaji. Kama yani, kuna madada ambao waliamua tunaje kuwa watazamaji.
kukaa nyumbani kuangalia kwenye TV.
Kama mfano ilivyokuwa Wasafi walivyokuwa wanarusha Superwoman kule wakina Mondi, naona walikuwa pale wana Mlimani City walikuwa wana perform kabisa bonge ya show na wanaimba wanatumbuiza, wakiwepo pale makamu wa rais, walikuwepo watu tofauti tofauti, wanawake wengi, na walikuwa wanatoa na vizawadi vitu kama vile.
Ndo jana Diamond nimeona ametoa tuzo bwana kwa viongozi.
Ametoa tuzo kwa Mheshimiwa Rais kwamba kwa kutambua thamani ya mwanamke na kumfanya Tanzania kuwa na mwanamke makamu wa rais wa mwanamke, akamempa
Okay. Hivi ndo wa kwanza toka Tanzania ianze, toka Tanzania imeanza duniani.
toka Tanzania ya duniani, duniani toka Tanzania ijulikane Tanzania, makamu wa rais wa kwanza
Toka Tanzania ijulikane au Tanzania imeanzishwa? Toka Tanzania ilipoanzishwa.
toka, yani kuanzishwa kutoka kwenye Tanganyika, yani toka Tanganyika, yani ilipokuwa Tanganyika ikabadilishwa kwa
Sio kwamba hata kipindi iko huko Tanganyika, yani toka Tanzania imeumbwa eti maana yake eti.
tuseme toka imekuwepo.
Toka imekuwepo. Kwa makamu wa rais wa kwanza wa kike ni ndo Mama Samia Suluhu.
Makamu wa rais wa kwanza ndo Mama Samia Suluhu.
Okay.
Kwa alitoa hizo tuzo Diamond kwa kwenda kwa mheshimiwa, afu pia akampa tuzo pia na Mama Samia.
Kwa kuongoza uongozi bora na kuonesha kwamba wanawake kumbe wakipewa nafasi.
Yeah. Mwanamke wanaweza. Kwa hiyo jana ilikuwa ni siku yao wanawake, of course.
Alafu nasikia unajua wanawake wana akili nyingi sana kuliko wanaume, ila sema wanashindwa kuzitumia.
So ile kulialia sana. So unajua wanawake yani kidogo tu yani.
Hiyo ni biology kabisa, yani sio kwamba neno la kuchekesha.
Yeah. Hiyo inajulikana.
Yaani mwanamke ana akili nyingi kuliko mwanaume, lakini sema sisi kitu ambacho kinatusaidia ni kwamba tunajua kuzitumia akili ndogo tulizonazo.
Tulizo nazo. Ndio maana
Tunatumia ujanja ujanja,
unakuta kina Isaac Newton, kumbe kuna mwanamke ambaye anamzidi akili ya Isaac Newton, lakini kwa sababu mwanamke ni wavivu wavivu.
wavivu kutumia akili zao.
Kwa unajikuta wanakuwa wako pale wanaendelea kubaki chini, lakini mwanamke kama ingekuwa anatumia akili yao kabisa kila kitu.
Sasa rais wa Ethiopia.
Ni Ethiopia? Ni wapi?
Ethiopia yeye. Nadhani kitu kama hicho. Mke yule.
Yeah, umeona kwa maana yake wanawake wanaweza.
Wanaweza.
Wanaweza, kwa wasijichukulie chini sana kwamba wao ni inferior, hapana. Wapamba.
Wanawake marais.
Kabisa. Nchi nyingi sana.
Queen Elizabeth kule.
Yeah, walikuwa kuna Joyce Banda huko, watu wengi sana, viongozi wapo
Kwa sisi unajua mimi ni mtu ambaye kidogo nakuzidi katika swala zima la nani?
la historia ya nchi, za nchi.
Historia ya viongozi.
So unajua sisi watu tunacheza na
So Hamisa bwana alienda kule na ameposti video akiwa kwenye sherehe hiyo. Wakiwa na wanawake wenzie, wakicheza na nini na vitu kama vile, wakifurahia kwa pamoja siku yao pendwa kabisa.
kweli. Yeah.
Ni siku ambayo wanawake wanaadhimisha uwepo wa mwanamke, lakini vile vile wanaadhimisha jinsi ambavyo sasa hivi vyombo vya sheria vinawasaidia na vinawasikiliza, lakini vile vile kuanzisha vingine vya kuwasaidia zaidi na kusimamia haki zao, haki ya mwanamke, lakini hamnaga haki ya mwanaume.
Vinawasikiliza. Zipo. Oh, haki ya mwanaume wote.
Ukipigwa banzi ukakimbilia polisi.
Sema tu ni ya ile aibu kwamba utendaje kusema kwamba bwana nimepigwa na mke wangu.
Lakini ipo. Ipo.
Yaani ile tu wanaume tumeamua kuvunga, sema mimi siwezi kupigwa na mke wangu. Sasa ukienda polisi unaona kama utaibika. Lakini naona watu wanalalamika sana kwamba ni kwa nini wanawake hawapeani mchongo ya pesa, madili ya nini. Wao bwana, wao sikia kama zao washikaji. Sikia sasa mwanangu, upo nyumbani tu. Sasa sikia kuna issue moja mbili tatu hivi. Wamesema tukashushe zegi, tukashushe mzigo bandarini. Zile mchongo wanawake mbona hawapeani mchongo za vile? Yaani wenyewe mchongo yao ni shoga, twende wapi? Twende kwa fulani. Zile unajua zile ndogo ndogo za umbea umbea nini. Walikuwa wanaambia wanawake mbadilike, pianeni michongo na nyie pia kwamba aisee bana mimi kuna mchongo mmoja nimeambiwa hivi na hivi na hivi, kwenda tukafanye kazi. Pianeni hizo michongo kama wanaume wanavyofanyaga. Watu wasema wanaume wanapeana sana michongo kuliko wanawake. Yaani sisi ile mchongo sana ni kuambiana. Kama huna mchongo asivi njoo twende huku tukafuku.
Koko adu ndorie adu ya mwanamke.
Ni mwanamke. Hawapeani michongo. Wao wanataka wenyewe tu wabaki kama wao.
Alafu nasikiaga wengi sana Gigimane, nishaga kusikia kitu kama hicho akiongea.
Yeah.
Na hata Zari anasema bwana mwanamke ni mnafiki sana. Ndio maana mimi huwezi ukanikuta nipo karibu sana na mwanamke.
Na mwanamke. Kuna watu wengine ambao, kuna wadada wengine wanaamua tu kuwa na washikaji wanaume, kwa sababu mwanaume anaweza kumtafutia mchongo akamwambia basi sikia, ngoja kuna mtu alikuwa anaulizia mfanyakazi, ngoja atakushtua.
Mchongo za hapa na pale nini?
Lakini wenyewe kwa wenyewe waga tuzie mchongo, tuzie nikwambie sasa jana shoga yangu. Hey, shoga yangu si nikakutana na yule bwana. Hizo story tu za ndo wanapenda kushare mambo kama hayo. Lakini kushare vitu vya maana, vya msingi, vya maendeleo wanakuwaga hawataki.
Vya msingi.
Ndio maana kwamba hivi wabadiliki sasa, ndio maana kuwepo siku zao na nyie mjitambue zaidi, mfanye vitu ambavyo nyie mnaweza zaidi.
Mjitambue.
Lakini sasa mchongo wenu inakuwa ni ile midogo midogo, mambo ya lipstick, inaweza lipstick, zima kitu, mnazima wigi, nataka sio shoga yangu, nataka kijola, achana na hivyo vitu, ombaneni michongo.
Lazima wigi.
Wanashauriwa hivyo.
Eti ombaneni michongo. Kwa hiyo kama 2GETHER online mnaweza mkawa mnaombana michongo wenyewe kwenye comment huko.
Michongo yani si
Niliona siku moja mtu mmoja amesema sijui nini, asante Together kwa kutuletea habari, mimi niko Oman. Mwanamke mwingine akasema, "Hey, upo Oman? Na mimi nipo Oman. Naomba namba yako ya simu nitakutafuta." Wakapeana pale namba ya simu. Nikasema safi kabisa. Safi kabisa.
Au
Michongo.
mwanzo wa kujuana kwa sababu kwambia shoga yangu mimi hapa nika
Kwamba tumetoka kumbe Tanzania. Bwana, yani, kumbe na uko huko, bwana.
vitu kama hivi. Kwa maana
Tulikutania kwa Together bwana.
kusaidiana, unamsaidia mwenzio alafu unapita zako hivi, unapita pembeni, mambo yanakuwa yameshaisha. Kwa hiyo peane michongo bana, kama wanavyopeana washikaji.
Yaani michongo. Kwa wanawake wanaweza endapo wakijitambua pia kwanza wao.
Peana tu
Inawezekana serikali na vyombo vya sheria na kila kitu vikawatambua, lakini wao wasijitambue.
bado wanapewa thamani kubwa.
Kwa maana yake wanatakiwa wao wajitambue, wajithamini, wapeane michongo, waweze kuinuana.
Yeah.
Ndio wanasema sasa hivi kwamba sasa hivi nasikia tena wanapinga kauli ya tukiwezeshwa tunaweza.
Wenyewe kwa wenyewe. Wanataka sasa hivi wanasema tunaweza, hata tusipowezeshwa.
Hiyo wanapinga sasa hivi tunaweza.
Kwamba wanawake wakiwezeshwa wanaweza, hakuna.
Hakuna.
Tunaweza kama tunaweza. Haya bana, wako vizuri sana.
Wako vizuri.
Sasa sisi hatuwapingi sana kwa sababu wanaweza kweli, kwa sababu tuna hata wasanii wa kike sasa hivi hapa East Africa wanafanya vizuri.
Kweli.
Kuna ambao kama kina Nandy, kina Zuchu wanawakilisha baadhi ya wanaume. Kwa wanaweza kumbe, yani kumbe wanaweza kufanya zaidi ya hata ya wanaume.
Kweli.
Kwa wako vizuri. Sisi hatuwezi hatuwapingi.
Wako vizuri. So endeleeni bwana, sisi tunawatakia tu kila la heri. Lakini msitupande kichwani. Yeah, msitupande kichwani.
Hicho ndo kitu cha muhimu, mwanaume abaki kuwa mwanaume.
Yeah.
Kwa sababu mpaka kuna maandiko yanasema mwanamke atakuwa chini ya mwanaume. Yani hivyo, hata yani mwanaume ya mwanaume, mwanaume atabaki kama kichwa cha familia, kila kitu.
Mwanamke atakuwa chini? Okay. Okay, kichwa cha familia.
Kwa kichwa cha familia maana yake si ndio kinaongoza.
Okay.
Kwa japokuwa mnawezeshwa, lakini mbaki tu zile zile, mfuate tu sheria za maandiko matakatifu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.